Kinachoendelea hivi sasa Jangwani Young Africans ni mzozo, lakini pia hali ambazo zimekuwa na majonzi, lakini pia na kutokuwa na raha kabisa kwa wachezaji, mashabiki pamoja na kamati nzima. Japokuwa michezo ndivyo ilivyo, baada ya Yanga kuweza kupoteza na kuikosa ile nafasi kwa wakati huo wekundu wa Msimbazi wanasimba wao wakiendelea kupeperusha bendera zao kimataifa na kufurahia zaidi namna ambavyo timu yao inazidi kufanya. Wanasema kutesa kwa raha na kutesa ni kwa zamu. Sasa kama zamu ya Yanga sasa imekwisha, imebaki zamu ya wekundu wa Msimbazi kuendelea kulindima kimataifa zaidi. Japo wengi madua yao yamekuwa ni kuona Yanga na Simba zote zilikuwa zinaenda zaidi katika michuano hii ya kimataifa, lakini kwa bahati mbaya Yanga imedondoka, Simba imeondoka. Lakini pia bado dua ni nyingi sana, watu wanaiombea Simba iendelee kupiga hatua zaidi, kutoboa kimataifa, kwani ni heshima kubwa sana kwa taifa, lakini pia hata kwa klabu husika. Sasa mashabiki mitandaoni, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi vingi sana, kila mmoja anazungumza vile ambavyo yeye anaona. Wengine wanasema kwamba Yanga imezingua sana kumtoa yule kocha wa mwanzoni Gamondi, lakini wengine wanadai kwamba makosa sio ya kocha, makosa ni ya wachezaji wenyewe kushindwa vizuri kuliona goli na kuendelea kupata zile pointi zao zilizokuwa zitakazowafanya wao kupata heshima zaidi. Sasa lipi ni lipi, mimi na wewe hatufahamu. Cha msingi wewe kama mfuatiliaji mzuri kabisa wa soka, bila ya shaka unajua na unaelewa mifumo mizima ya soka ilivyo. Wengi huwa wanazungumza tu bila kufata facts na mantiki husika. Sasa unaweza uka comment hapo chini, toa maoni yako. Unaona kabisa kwamba Yanga walistahili kuvuka ama hawakustahili, lakini pia na kama Yanga walistahili, unaona kwamba ni kipi ambacho kingefanyika, lakini unahisi kwamba matatizo yalianzia wapi na kosa kubwa analo nani lililofanya mpaka timu ya Yanga kutoweza kuendelea kwenye michuano hii ya CAF. Sasa unaweza ukashare nasi hapo chini pia na mashabiki wengine mbalimbali na pia upate kujifunza zaidi, nasi pia tupate kuelewa na kuelekezana katika hizi elimu za kisoka pamoja na burudani. Na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, mimi nikwambie tu tumia muda na wakati huu sahihi kabisa kuweza kujiunga nasi kwa kuyagusa maandishi yaliyoandikwa kwa wino mwekundu hapo chini, neno subscribe, like pamoja na share za hapo chini. Zote hizo ni msingi na za muhimu sana kwako wewe shabiki ambaye huko upo tayari kabisa kupata habari hizi na hutopitwa na habari yoyote kwa kusubscribe na kulike.